Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, leo tuko katika kipindi chetu tena cha toba za waja wema, na kipindi hiki uzuri wake ni kwamba chamhamisha mtu na kumjulisha lau kama yeye kapotea, ukweli wa kupotea. Katika visa hivi tutakujaeleza mtu ambaye kapotea kuliko yeye, yaani yeye ukija kumlinganisha afiki mahali popote katika upotevu ambao huyu tunamweleza kawahi kupotea hivyo. Lakini uzuri kisa hiki kitaeleza namna ambavyo huyo aliyopotea ukomo wa kupotea baadaye katubu karudi kwa Mwenyezi Mungu. Kisa hiki mtu kisikia, ama visa vyote hivi ambavyo tulivyokuwa navyo vitakufanya wewe na wewe uone kumbe na mimi ninaweza nikasamehewa, kwa sababu kuna wengi ambao wamepituka mipaka katika kudhulumu nafsi zao mpaka wakadhania kwamba hawezi kusamehewa na Mola wao. Faida nyingine ambayo utaipata katika vipindi hivi ni kwamba tutakueleza vitu pengine wewe uko katika makosa kama hayo hayatenda, lakini hapa tutakupa mtu ambaye atakuzidi wewe katika kuyatenda hayo makosa ambayo wewe amekudanganya mpaka ukaona kwamba uyafanye, lakini unamkuta mwenzako amekwenda kakuzidi wewe, lakini baadaye anajiona kwamba kakosea na anaamua arudi nyuma kwa Mungu, afu anarudi kweli. Basi kwa njia nyingine ni mpango mzuri wa wewe sasa one kama huyu mwenzangu kapita mipaka katika hili nilitendalo na mwisho kaona arudi, kuna faida gani mimi kuendelea nalo mpaka nikanyage miba yote iliyokanyagwa na mwenzangu, halafu baadaye mimi ndio nije nirudi tena baadaye kama yeye? Bora niache sasa hivi hapa hapa nilipo. Na ukweli wenyewe ni kwamba lau ungekuwa mtu unajua kwamba umri wako ni miaka mingapi, basi ungesema ngojea kama miaka yenyewe ni fulani, ngojea nifanye kwanza nusu, alafu nusu ikifika nitatubu. Lakini hakuna ajuaye ni lini, na huenda ni wakati wowote wa maisha yako Mungu anaweza akakuletea hilo likakudhuru. Kisa hiki leo ni kisa cha mjukuu wa nabii, toba ya mjukuu wa nabii na mtoto wa walii wa Mungu mwenye kuabudu sana. Ndio toba hiyo, toba ya mjukuu wa nabii ambaye mwenyewe ni mtoto wa walii mfanya ibada sana. Ndio toba itakuhusu. Hapa tutaanza kisa, tutaona kwanza huyo mjukuu kapatikana vipi, halafu kaja kufanya madhambi gani, afu kaja kutubu vipi. Na mara nyingi kisa hiki mimi nakifananisha mfano wake jinsi ulivyo. Hatukuwa tukitegemea tusikie mjukuu wa nabii awe ni mtenda maasi hata kidogo, wala mtoto abidi mfanya ibada wali wa Mungu awe mtenda maasi. Tunaona kwamba asili yake nzuri kabisa, lakini kwa nini afanye hayo? Sasa ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu mitihani anaitoa. Hutokea baadhi ya watu ambao mapito yao jinsi walivyo wasingetakiwa wafanye makosa hata kidogo, lakini wanaweza wakakaribisha mawazo yasiyofanana wakajikuta yamekaa katika mioyo yao na baadaye wakawa wanayatekeleza, ikawa ni tatizo. Na ni bahati kufikia kutubu, la sivyo unakufa kama mtoto wa Nabii Nuhu, yeye alikishindwa kabisa, akafa akiwa ni kafir. Na wengine wake wengine wa mitume, unamkuta mtu yuko katika asili iliyokuwa nzuri, lakini unajikuja kumkuta anatenda yasiyofanana. Sasa kisa chasema ilikuwa katika wana wa Israeli abidun kad ujibu bihi nas, yani kana fi bani Israila abidun kad ujibu bihi, Kulikuwa katika wana wa Israeli kuna abidi mmoja, mfanya ibada mmoja, mtu mmoja akajipinda katika ibada mpaka wana wa Israeli wote wakamvutika sana juu ya ibada zake, jinsi afanya, wakawa ni mtu wa ajabu, yani mfano wa kuigwa. Fadhakaruhu yawman inda nabiyihim, wakenda mtaja siku moja kwa nabii wao, bwana nabii, wewe una mfuasi mmoja hatujapata kuona uzuri wa ibada yake. Faqala innahu lakama taqulun, akasema yule nabii, ni kweli hivyo msemavyo, yeye ni mfanya ibada mmoja mkubwa, lakinahu tariku li shay'in min as-sunna, lakini huyo abidi wenu kuna ibada moja kaiacha tena ya sunna haifanyi. Fabalagha al-abid, habari zile zikamfikia yule abid. Faqala fa'ala ma udhib nafsi, akasema kwamba si kuna tatizo gani najisumbua nafsi yangu kufanya ibada hali ya kuwa kwamba kuna vitu vingine muhimu na viacha, mimi nimekazana sana. Fahabata min makanihi, akashuka hapo alipojifungia kufanya ibada. Faata nabia, akamwendea yule nabii wa zama zake. Wa indahu nnas, hali ya kuwa watu wapo. Wanabiyu la yaarifu biwajhi, lakini nabii hamjui kwa sura yake, kapewa tu ilhamu ya kusema kwamba huyu ana matatizo. Fasallama alaihi, yule abidi akamsalimia yule mtume. Thumma qala, kisha akasema, ya nabii Allah, e nabii wa Mwenyezi Mungu, balaghani anni dhukurtu indaka, nimepata taarifa kwamba mimi nimetajwa kwako. Fakulta, ukasema, innahu lakadhalika, haka huyo ni abidi kama ulivyosema, laula annahu tarikun li shay'in min as-sunna, lau si kwamba yeye mwenyewe kuna sunna moja ambayo kaiacha. Fafima udhibu nafsi billaili wan nahar wa atazilu nnasa innama atlubu sunnata rabb, akisema nabii, najisumbua nini mimi, naswali usiku na kesha na kwa kufunga mchana, yani mchana nafunga usiku na kesha kwa kufanya ibada. Wadhania mimi nafanya yote hayo kwa sababu gani? Nafanya hayo ili niweze kupata sunna ya Mungu, zile nyendo ambazo Mungu anataka maadamu afanye. Akasema fa anta fulan, wewe ndio yule fulani niliyoambiwa? Akasema naam, ndio mimi. Akasema ma wallahi ma huwa shay'un ahdathtahu fil Islam, akamwambia wala usiwe na shaka, usidhani kwa kuna dhambi uliyoifanya kubwa katika Uislamu, lakinaka lam tatazawaj, lakini tatizo lako ni kwamba wewe hujawahi kuoa, ndio kosa lako, umeacha sunna ya kuoa. Qala lahu al-abid, abid asema walaysa illa hadha, sasa kwa hiyo kosa langu si lolote ila ni hilo la kwamba sijaoa, ndilo tu peke yake ambalo linaharibia ibada yangu. Akaambia naam, ni hilo tu. Qal, akasema hilo ndogo sana, mimi nilidhania nina dhambi. Nabii alipomuona kwamba anatetea kosa lake lile, akamwambia kwamba araaita law faala an-nasu mithla alladhi fa'alta man kana yattaqi al-aduwa anil muslimin, sema hebu angalia wewe kwa kupinga kwako huko, lau kama kila Muislamu katika zama hizi angefanya hivyo fanyavyo wewe, ikawa kila mmoja hakuoa, jeshi la watoto wa Kiislamu lingepatikana wapi kwa ajili ya kunusuru Islam? Kila mmoja haoi na hapati mtoto, unaonaje? Man kana yakhudhu lilmadhlumi min adh-dhalim, lau kama watu hawaoi na wakapata watoto, ni nani ambaye mtoto watoto wapi tukawapata ili kunusuru dhulma pale inapotokea, yani jeshi la Waislamu kunusuru zile dhulma. Wa dhakara salata, na akataja mambo mengi ikiwemo swala na mengineyo. Qala al-abidu, yule abidi akasema umesema kweli hayo uliyasema, sadakta ya nabii Allah, umesema kweli nabii wa Mwenyezi Mungu. Ma uharimuhu, mimi uko kuwa si kama nakusema kwa ni haramu, walakini akrahu an atazawaja imra'atan muslima wa ana faqirun fa'udhiluha, mimi naogopa, mimi sio kwamba sitaki kuoa, ila naogopa mimi fakiri, sina hela, niende nikamuoe binti wa Kiislamu watu afu niende nikamtese, mimi sioni sawa. Wala saindi ma unfiqu alaiha, sina sadaka za kuweza kumlisha. Nabii akasema Mabika illa hadha, huna kinachokuzuia kuoa ila hicho tu? Akasema naam, sina ila hicho ndicho kinachonizuia. Qala ana uzawijuka ibnati, akasema yule nabii, mimi nitakuozesha na binti yangu. Faqala kad faaltu, yule akasema kama ndivyo nimekubali kuoa. Basi hapo hapo ikawa ndoa imeshafanywa. Fazawajahu, akamwozesha. Fawaladat lahu ghulaman, akazaa mtoto mwema. Qala Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas katika kueleza hiki kisa kwamba fawallahi ma wulida fi bani Israila mauludun dhakar qattun kanu ashadda farahan bihi min dhalika alghulam, yani banu Israila habu dhaka alghulam hubban shadidan fakanu yaquluna ibnu nabiyina ibnu abidina. Ibn Abbas asema, na hapa wallahi hajawahi kuzaliwa katika zama hizo mtoto katika Bani Israil wa kiume ambaye watu walimpenda na kumfurahia kama huyo, wakawa wanasema mtoto wa nabii, ibnu nabiyina, mtoto wa nabii wetu, wa ibni abidina, na mtoto wa walii wetu mtenda ibada kuliko wote katika nchi yetu. Twatarajia kutoka kwa mtu huyu tutapata mtoto mwema sana kuliko wote. Basi aliposema hivyo wakajua kwamba tutarajia kuona mtoto mwema sana, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba falamma balagha alghulam, yule kijana alipofikia umri wa kwamba sasa kawa ni baligh, inqata ila abadati al-awthan, baada ya kutenda ibada akaenda kujiunga na watu ambao wanaabudu masanamu, wanayatukuza masanamu wala hamwabudu Mungu. Wankatau ilaihi, na wale waabudu masanamu nao wakampenda wakamkumbatia. Walipomkumbatia wakathuru inda, ikawa wakusanyika kwake wakawa wengi kweli kweli. Basi siku moja akiwa yuko kwao wakaulizana swali, akasema yule mtoto, inni arakum kathira, mimi naoneni nyinyi ni wengi. Fama balu haulai alqaumu qahirina alaikum, kwa nini hawa wenye kumwabudu Mungu mmoja anawazidi nguvu? Mna nini? Kwani kuna nini? Hebu niambieni siri. Wale watu wakasema, inna lahum ra'san yajma'uhum wa laysa lana ra's. Akisema wale wenzetu wana kiongozi ambao anawakusanya na akiwaambia jambo anatekeleza kwa kumtii, lakini sisi hatuna huyo wa kuweza kuwa ndio kiongozi wetu wa sisi kumtii. Aliposema laisa illa hadha, akasema hamna kikwazo ila hicho tu. Akasema laisa lana illa hadha, hatuna kikwazo ila hicho. Akasema kama ni hivyo, ana araskum, kama hamna kiongozi basi mimi ninakuwa kiongozi wenu kuanzia leo. Ambayo kilikuwa kitu cha ajabu, hakitarajiwi kiweze kutokea. Aliposema vile ana araskum, basi pale pale ikawa wakasema atafal, unakubali kuwa kiongozi wetu? Akasema naam. Basi wote wakamkubali, wakamfanya ndio kiongozi wao. Basi walimfanya kuwa ni kiongozi wao, wakatoka, ikawa kama maandamano. Sasa wamepata nguvu, wana kiongozi na nini. Habari zikaenda mpaka zikamkuta yule nabii na zikamkuta babake ambaye ni Abidi. Fajtama banu Israila ila nabii wa abuhu mahum, wakajikusanya wana wa Israeli kwa nabii wao, hali ya kuwa na yule baba yake la yule mtoto yuko pamoja nao. Farsala ilaihi yudhakiruhu, yule nabii akatuma ujumbe, jamani, mpeni mawaidha kwanza, mkumbusheni Mungu, dhakiruhu billah, mkumbusheni Mungu, mwambieni kwamba Mungu uko hivi, Mungu uko hivi. Wayarja ila alislam, na kwamba arejea katika Uislam. Fa aba, akakataa. Fakharaja ilaihi nabiyu, basi wakalazimika nabii yule atoke katika jeshi na watu. Wakharaja abuhu mahu, na yule babii akatoka pamoja nao. Faltaqa alqaumu waqtatalu hatta kathura alqital, akaenda wakakutana na yule mtoto wao na wale waabudu masanamu, mpaka akatokea kuuana, mpaka damu ikamwagika kwa wingi sana. Katika kuuawa huko, kutila nabii, mpaka yule nabii akauawa. Wakutila abuhu, na babake pia akauawa katika vita hivyo.
Wahazama Banu Israil, wana wa Israeli wakashindwa ile vita, ambao ndio wenye kumwamini Mungu wakashindwa Mungu wakakimbia. Fatbahum yufnihim wayabathu fi atharihim wayaktuluhum, ikawa yule mtoto afatilia kila aliyebakia ambaye kamwamini Mwenyezi Mungu auawa. Fulani kakimbilia huko, aenda mpaka kwenye milima akawakimbia, aenda awaua. Basi maulama wa Bani Israil wakaona tutamalizwa wote, wakakimbilia kwenye mapango milimani huko, wakaenda jificha. Na yule akisikia habari tu atuma mtu, kaenendeni kammalizeni huyo mtoto. Akawa kama ndio mfalme wa kijiji, na wale waabudu masanamu ikawa ndio raia wake. Hali hii ikawa ni mbaya sana, na ilipoendelea wana wa Israeli wakasema, ana nini huyu mtu? Huyu mtu ambaye sisi tumemwachia kila kitu, katulia nabii yetu, kamuua baba yake, katukimbiza kwenye mji tumetoka, lakini huku tuliko pia atufatilia kutuangamiza. Basi lazima tufanye jambo. Wakakutana waliokutana, wakasema yaonekana kwa Mungu katughadhibikia, kuna kosa ambalo tulilotenda. Na itambulike kwamba waumini siku zote ndio washindi, ila pale wanapokuwa wana makosa wamemudhi Mungu wao. Lakini kwa kawaida waumini ndio washindi. Kama zama hizi tulikuwa nazo, kama mtaugulia waumini kwamba mbona mambo mabaya, basi ujue ni dhambi zenu ndizo zilizofanya Mwenyezi Mungu awacheni, kwa sababu Mwenyezi Mungu in tansurullah yansurukum, in yansurukumullah, Mungu akinusuruni, fala ghaliba lakum, hakuna kuwashinda. Kwa hiyo lau kama Mungu wangekuwa pamoja na Mungu wangeshinda. Wa yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi, na yule ambaye Mwenyezi Mungu kamtelekeza kaamua kumwachia na ujanja wake, nani wa kumnusuru tena, hasa akiwa ni muumini? Afadhali akiwa mtu wa batil, kuna njia za kibatil za kuweza kushinda. Kwa hiyo wakarudi kwa Mungu, wakaamua tu, sisi tulifanya dhambi, faralna min nabiyina, tulimkimbia nabii yetu, waabidina, wakauawa maabidi wetu, yule abidi wetu na mtoto, tutubu kwa Mungu. Wakarudi kwa Mwenyezi Mungu, wakatubu dhambi zao, wakajiweka sawa, wakaamua kwamba watubu kwa Mungu kweli, wakutubu na wainusuru dini yao. Na sababu ni kwamba lau wasingefanya hivyo pia wangeuawa. Kwa hiyo bora waende wakafe wakiwa wanapambania dini ya Mungu. Walipojifunga katika hali kama hiyo, vita vikaanza tena upya baina yao na yule kijana. Wakakutana kwa muda wa siku tatu. Siku ya kwanza wamepambana kikweli kweli, hakuna anayekimbia, si hawa wana wa Israeli waliokuwa ni wenye imani siku hiyo, wala yule mtoto ambaye baba yake ni nabii, yani babu yake ni nabii na baba yake ni abid. Siku ya pili ikawa hivyo hivyo, siku ya tatu. Lakini walifanya kitu kimoja wao kwanza, ambacho hiki nacho muhimu katika zama zetu, ambacho kwa bahati mbaya waumini hawako kama hivyo, maskini waona Waislamu kwamba kila mmoja awe peke yake, lakini wao walikutana wakasema tumchague mmoja wetu awe ndio kiongozi wetu. Akisema huyo basi tusikia. Wakamchagua hiyo kiongozi. Yule kiongozi akaongoza vile vita na akawaambia, naona kwamba Mungu kakubali toba yetu, usiku huu wa tatu sisi tutakuwa washindi. Tukishinda naomba kwamba huyu mtoto asiuawe, akamatwe, niletewe kama alivyo. Basi vita vilivyoumana kwa usiku ule wa tatu, Mwenyezi Mungu akajalia upepo, Mungu akaona ukweli wao. Angalia kisa kinavyosema, anasema inni arju an yakuna Allahu kataba alaikum wa qabila bitaubatina, mimi nahisi kwa Mwenyezi Mungu kakubali toba zetu. Fa inni ara sabra kad unzila alaina, kwani mimi naona kama Mungu katushushia subira. Wasara tudlihu lana, na tunaona kwamba upepo umevuma upande wetu. Lakini hii ni baada ya Mungu kuwaona kwamba wamemkusudia Mungu kweli, ndio maana akawashushia hayo. Basi wakashinda ule usiku, kama adui wale wameuawa, na baadaye yule kijana kakamatwa akiwa yuko hai. Akasema mkimkamata msimfanyie chochote mpaka mumlete. Akapelekwa mbele ya kiongozi wao yule, akawauliza swali, mwaona tumfanyeje? Ikawa watu wasema tumfanye nini? Ma jazau rajulun min anfusina qatala nabiyana, kwani ni malipo gani yanomfanana mtu ambaye kamua nabii yetu na anatokana na sisi, na akamuua baba yake, na akatuingizia watu wenye kuabudu masanamu watutawale, na akatukimbiza katika miji yetu. Basi wako ambao waliosema ahriquhu, mchomeni moto. Waqailun yaqulu qatti'uhu, wengine wakisema mkateni kateni vipande vipande. Waqailun yaqulu adhibuhu, wengine wasema adhibiwe tu. Lakini kiongozi wao akasema inni ara, mimi naona, anakhudhahu, tumchukue, fanaslubahu hayya, tumsulubu akiwa yuko hai bila kumuua, awe kwenye msalaba hapo juu. Wala nut'imuhu, tusimlishe, wala nasqihi, wala tusimnyweshe, wala naktuluhu, wala hatumui, afe yeye mwenyewe. Nadahu hata yamutu, mwache mpaka afe. Wakasema basi tufanye hilo ulilosema wewe. Basi akawekwa juu ya msalaba, akapita usiku wa kwanza, akautumia ule usiku wake wa kwanza, akawa kama ana vijiguvuguvu. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tatu njaa imemzidi, kiu imemzidi, jua la mchoma, akabidi aseme, kaona hapa tunakufa, mauti ayaona waziwazi. Akamuomba, akaanza ngoja hapa, sina wa kuniokoa ila Mungu wangu. Mungu wake yupi? Mungu wake ni yale masanamu. Kwa hiyo akaamua ile jisanamu moja ambalo alikuwa analiona hilo ndo kama Mungu lenye nguvu zaidi, akaliambia, sanamu fulani ambaye mimi nimekuabudu, nakuomba uje uniokoe. Akaona hakuna nusura yote inayotokea, mauti yazidi kumkaribia. Akatafuta jingine katika hayo masanamu, akaliambia, hakuona chochote chenye kumsaidia. Akachukua sanamu la tatu, akaliambia, hakuona kilichomsaidia, akaona mimi ninakufa. Ikamiji sanamu yote kaiomba, haikusaidia. Mwisho akafikiria kwamba babangu pia alikuwa na Mungu na babu yangu alikuwa na Mungu, kama nitakufa mie, hebu nimwambie huyo Mungu wa baba na Mungu wa nabii wangu. Akaanza kusema, Allahumma ilaha jaddi wa abi, ewe Mungu, Mungu wa babu yangu na Mungu wa mwanangu wa babangu, inni kadhalaftu nafsi, mimi nimedhulumu nafsi yangu, wada'autu hadhihi alalihati allati kuntu a'buduha, na nimeomba haya masanamu ambayo mwanzo nilikuwa nikiabudu hayakunisaidia chochote. Narejea kwako wewe Mungu wa nabii wetu ambaye babu yangu na babangu, firli, naomba unisamehe madhambi yangu, wakhalisni mimma ana fihi, na naomba uniokoe katika hili janga ambalo mimi nimo. Na alisema hayo bahati nzuri kwa usiku wa manane, ambao ni wakati ambao Mwenyezi Mungu anasema kwamba hal min sa'ilin fa'utiya, nani anayeniomba niweze kumpa? Hal min mustaghfirin faaghfir lah, nani mwenye shida mwenye madhambi niweze kumsamehe. Aliposema hivyo, basi Mwenyezi Mungu akajalia pale pale zile kongwa alizofungwa nazo zikafunguka, afu akashuka kutoka kwenye ule msalaba mpaka chini. Wakamshangaa walinzi huko chini akiwa kafunguliwa. Ikawa jambo kubwa hilo, wakashangaa. Basi wakaenda moja kwa moja. Katika riwaya nyingine asema kwamba alimuomba, akaangalia mbinguni akasema, ya Hannan ya Mannan ashhadu anna kulla maabudin min ladun arshika ila qarari adhika batilun, nashuhudia kwa miungu yote ya batili ila wewe peke yako. Mungu akamshusha malaika, akamtoa malaika akamfungua na kumshusha chini. Ibn Abbas asema fa akhadhahu alharasu, wakachukua wale walinzi wakamchukua wakampeleka mpaka kwa kiongozi wa Bani Israeli. Wakasema, Ma taamuruni fi hadha, kawauliza mwasemaje, nimfanyeje? Wao wenyewe ndio wakajibu, ma tara fihi, kile ukionacho wewe cha kumfanya. Akasema, hamkuona kwamba kafunguliwa na Mungu mwenyewe huyo? Sasa akishafunguliwa na Mungu si twamfungaje? Akasema hatuna njia ya kuweza kufanya. Basi naye kaamini, katangaza imani yake, wakamsamehe, akabakia katika jamii ile ya Bani Israil. Na riwaya zasema baada ya kubakia katika Bani Israil, wanasema ma kana min Bani Israila ba'dahu rajulun khairan minhu wala afdal. Baada ya pale hawajaonapo katika wana wa Israeli wa zama zake mtu ambaye alikuwa ni waheri wa ibada na uchaji mfano wake, akawapita wote walikuwa wamemtangulia kwa uchaji na ibada. Ikawa ni toba hiyo ya moja kwa moja ya huyu kijana, namna alivyorudi kwa Mola wake. Lakini somo ambalo tulipata hapa ni kwamba wako watoto wa waumini, watoto wa wachaji, mfano hivyo mtoto wa nabii, mtoto wa wali, lakini maskini kwa kuto kujitambua aenda kujiunga katika timu ambayo ni tofauti na timu ya baba yake na timu ya mama yake, ya dini yake, atengeneza kikosi na wakati mwingine kinakuja kuvunja misingi ya dini. Nikisema hivyo wako wengi sana kama sisi, kama hawa waliofanya hivyo. Utamkuta mtu upande wa kamari, utamkuta upande wa kamari ni kijana wa Kiislamu ndio anaongoza, bingwa wa kamari wamkuta mtoto wa Kiislamu. Utakuja angalia kwenye mziki nani wanaongoza? Watoto wa Waislamu ndio wanaongoza upande wa muziki. Ukitafuta kitu chochote wakuta watoto wa Waislamu ndio wako mbele. Kama kisa hiki, na Mtume alisema kweli pale aliposema la tattabi'unna sunana man kana qablakum, enyi waumini mtafata nyendo za wale waliokuwa kabla yenu, alqudhata bilqudha, yani hatua kwa hatua. Walau anna ahadahum ata ummahu naharan fi wasati tariqi lakana minkum man yaf'al dhalika. Lau kama katika Bani Israila kuna mtu ambaye aliwahi kumwingilia mamake katikati ya barabara, basi kutatokea katika umma wa Mtume Muhammad atakuja kufanya hivyo. Hili ni jambo zito sana la kuweza kujiepusha. Kwa hiyo ewe ambaye kwa bahati mbaya huko katika timu ya mtume wako Muhammad, hali ya kuwa babio na mamio na dini yako waijua, lakini wafanya yale ya kuivunja dini yako, rejea haraka. Kumbe ukirejea Mwenyezi Mungu atakupokea, na huenda wewe utakuwa ndio mtu bora mwema kuliko hata wacha Mungu waliopo katika zama zako, kwa sababu mara nyingi watu kama hawa wakitubu wanakuwa ni wema zaidi. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nipokelee maneno haya na biidhnillah yazae wafuasi watakaoyafanya. Mwenyezi Mungu, hii ni ndoano nimeitupa, naomba isirudi utupu, iwavue watu walio kama hao waliopotea warudi kwa Mungu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sana TV.